Moja ya mstari na ukutana nao katika maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, tena katika vitabu vyake vitakatifu. Mstari huu unakaliliwa ukisema, kila mwanadamu hatokufa hapa duniani isipokuwa amepata riziki yake. Haya maneno yamedhihirika kwa kijana huyu Hamimu Mustafa, mkazi wa mkoa Kagera katika wilaya ya Biharamulo, kijiji cha Nyakanazi. Ni baada ya kuwa amepata ugonjwa wa ngozi uliomsumbua kwa miaka 5. Baba yake ameuza mashamba yake yote na mifugo yote aliyoimiliki, lakini kilio cha mtoto huyu aliyokuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa ngozi kikaweza kumpata Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kumfanyia matibabu yote. Lakini hakuishia hapo, kamjengea nyumba ya kifahari na kahaidi kumsomesha mpaka pale atakapokomea elimu yake. Hakika hii ni jambo la kustaajabisha kweli, na hakika kweli maneno ya Mungu hutenda. Na kongole kubwa zimwendee rais wetu kipenzi cha wanyonge, Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kuhakikisha ujenzi huu wa nyumba ya kifahari unakamilika, mkuu wa wilaya ya Biharamulo ACP Advera John Bulimba alikuwa mstari wa mbele, na hapa alikuwa na haya ya kuzungumza.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Ndugu zangu wana Biharamulo, tuko katika tukio ambalo ni la kukamilika kwa ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kumjengea nyumba mtoto Hamimu Mustafa Baranyikwa. Mtakumbuka ilikuwa mwezi Oktoba mwaka 2022 ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa katika ziara hapa mkoani Kagera katika wilaya ya Biharamulo. Alitoa ahadi ya kumjengea nyumba mtoto Hamimu Mustafa Baranyikwa, na nyumba hiyo kama mnavyoona imejengwa katika kijiji cha Nyakanazi, eneo la TRM, katika kata ya Rusahunga, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera. Na ujenzi wa nyumba hiyo tayari umekamilika. Kama mnavyomuona mtoto Hamimu, Mheshimiwa Rais alitoa ahadi hiyo kwa huyu mtoto ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa maradhi ya ngozi. Mheshimiwa Rais akaahidi kumjengea nyumba hii ambayo mnaiona hivi leo. Kufuatia hali hiyo, Mheshimiwa Rais ameniagiza mimi ACP Advera John Bulimba, mkuu wa wilaya ya Biharamulo, niweze kuikabidhi nyumba hiyo kwa mtoto Hamimu Mustafa Baranyikwa kwa niaba yake. Na sasa naomba nifanye tukio hilo la kuikabidhi nyumba hiyo kwa Hamimu. Asanteni sana. Wekeni mitambo yenu sasa.
Kijana Hamimu Mustafa ambaye ndiyo mmiliki wa jengo hili la kifahari hakusita kutoa ya kwake ya moyoni kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na hapa anaeleza.
Mimi kwa majina naitwa Hamimu Mustafa Baranyikwa, ni mkazi wa Nyakanazi, kijiji cha TRM. Mimi ni mzaliwa wa humu Nyakanazi. Mimi na miaka 16. Mimi ni mtoto wa saba. Nilisikia watu wako wanasema kwamba rais siku fulani atapita huko. Na mimi kulingana na hali yangu, wengine wako wananiambia usiende, wengine wananiambia nenda. Mwingine akanikazania nenda, yule na yeye ni mama, najua uchungu wa nini, uchungu wa mtoto. Bona wewe akikuona na yeye ni mama, anaweza kukusaidia. Mimi kweli huyo mama nilimsikiliza nikaenda.
Na nilipoenda kwenye hiyo kongamano lake, kuna waliokuwa wameambatana naye, ndio wakaniona, wakaniuliza, wewe mtoto una shida gani? Nikasema mimi bwana, mimi ni mgonjwa. Akasema huo ugonjwa umeenda hospitali umeshindikana. Nikasema yani kama ni hospitali nilienda lakini ulishindikana. Ndio mwingine akaniambia huu ugonjwa unatibika, sema tu hujapata hospitali zenye nini, zenye ubora wa juu ambao unaweza kugundua tatizo. Ndio akaniambia unataka msaada? Nikasema yeye, mimi msaada nataka mnisaidie. Ndio hapo hapo alinipiga picha akaniambia, kisha akanipa na namba, akasema nenda. Ndio nilipofika nyumbani, baba yangu akapigiwa simu, akamwambia wewe ndio baba yake na Hamimu? Babangu akasema ndio. Rais ndio akatoa yeye mwenyewe jukumu la kusema kwamba huyo mtoto kesha lale hospitali Muhimbili. Huo ugonjwa unatibika, sio kwamba umeshindikana, unatibika. Na kweli kama alivyosema nilale Muhimbili. Kama muda ya saa 4 alikuwa ameshafika kwenye kituo. Kwa saa 4 usiku nilikuwa nimeshafika Mwanza airport. Ndio nikapandishwa ndege mpaka Dar es Salaam, ndio ni hospitali Muhimbili. Kwa Dar es Salaam kuna nilokutana nao ambao ni wasaidizi wake. Ndio wakaniongoza jinsi ya kufanya, wakanielekeza, wakanipeleka hospitali, wakanikabidhi kwa madokta na huduma ndio ikawa inaendelea. Mimi kusema ukweli, mimi ilikuwa tu napatiwa matibabu, lakini kila nikija naambiwa rais ndio kila kitu hapa kwako. Usione unatibiwa, yeye ndio yuko anakusaidia. Nikasema asante. Kawa anakuja kuniangalia, na ndio kama mnavyoona hali yangu ikazidi kuwa nzuri mpaka sasa hivi ni mzima. Maana mwili wangu ulikuwa umeshaharibika kabisa. Kama unavyoona mikono hizi nilikuwa siwezi kushika hata hii funguo. Nilikuwa siwezi kuishika hivi. Ilikuwa ni vidonda tu, vidole vilikuwa vikunjuki, vilikuwa vinakaa hivi. Lakini sasa hivi niko vizuri, nashika kitu, niko vizuri. Kweli makazi yalikuwa ni ya shida, lakini kulingana na maisha yetu, maana ndio hali tuliyokuwa nayo, sikuweza kukataa. Lakini ndio maisha tulionayo, nilikuwa naona tu ni kama kawaida. Kwa mimi nilikuwa naona ni vizuri. Mimi kwanza nimshukuru kwa kuniongoza, matibabu yangu amesimamia yeye mwenyewe. Mpaka muda huu niko kwenye mikono yake, mpaka nyumba hii imeweza kukamilika ni kwa msaada wake. Mimi nachomuomba na mshukuru, aendelee kuwa na moyo huo huo, aendelee kutusaidia kwa sisi wenye kipato cha chini. Pia aendelee kutukumbuka, maana marais wote waliopita, huyo ndiye nimemuona kwamba huyu ni rais anayetakiwa Tanzania hii. Mimi niseme kwamba namshukuru sana. Mimi namuombea, namtakia aendelee kuwepo.
Baba wa mtoto huyu ambaye ni mkazi wa wilaya ya Biharamulo katika kijiji cha Nakanazi, anajulikana kwa jina la Mustafa Baranyikwa, hakusita kutoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Mimi kwa jina naitwa Mustafa Baranyikwa Mbonoke. Kwa kweli, cha kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kitendo hiki ambacho kwangu ni cha maajabu. Sikuamini, mimi sio Mungu, lakini mimi uwezo wangu kwa huyu mtoto nilikuwa nimeshazidiwa mpaka nikaanza kupeleka kwenye makanisa labda kuongeza nguvu ya maombi, lakini kwa kitendo hiki rais alichoonyesha na viongozi wake wa nchi hii ya Tanzania, kwa kweli hakina mfano. Mimi hapa niko na nenepa, nasikia pole pole. Sasa nilikuwa nimeuza mashamba, mbuzi nimemaliza, lakini kwa kweli basi tu Mungu yeye atajua atamfanyia nini, maana sisi ni binadamu. Aliugua akiwa na miaka 5, alianza tu upele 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 kidogo kidogo. Sasa nikampeleka shule kwanza, anze la kwanza. Ule upele ukazidi mpaka kuanzia miguu, ulianza kwenye miguu mpaka ukaja tumbo, mpaka usoni, anatoka maji maji, na shule akawa ameshindwa. Kweli hospitali ya wilaya ni imenani hii sawa, walinihudumia kadiri ya uwezo wao, mwisho nikashindwa. Nimeuza hapa viwanja kwa kuhangaika na huyu, labda hata kama nilimkufuru Mwenyezi Mungu, mpaka kwa waganga wa kienyeji nimeenda, na ndio wamemaliza nafikiri mali zangu na mifugo. Kwa kweli hilo Mungu atanisamehe, nililifanya kweli juu ya huyu mtoto. Mwenyewe ni shahidi, kama ni mateso aliyopata kwa waganga ni siri yake yeye mwenyewe. Lakini kitendo hiki kimenifurahisha cha mpendwa wetu Rais kufikia hii hali. Sijaombwa hata mia, hata huko sikupigiwa kwamba leta hata leso angalau ya kumpangusa. Mungu mbaya. Ndio maana nasema serikali zote zingekuwa hivi, nafikiri ulimwengu mzima ungekuwa ni wa amani. Kumuona huyu mtoto yuko hivyo, amelala kwenye kochi kabisa, na macho nayaona na vidole naona na shikashika funguo. Kwa kweli basi huyu Samia naye amekuwa ni wa maajabu na bora iongoze Tanzania kabisa. Kingine, huyu kijana Amimo tangu zamani haya magonjwa tu yamemnania. Yaani ndoto yake ilikuwa anapenda kusoma kweli, lakini kwa vile na hili rais ameliona naye tena kapenda, kwa kweli sijui nisemeje, Mungu ndiye anajua ya kumlipa na mawaziri wake na viongozi wake. Kwa kweli mimi nafikiri nisiseme mengi, kwa sababu nikianza kusema mengi mwisho mtaona nalia. Kwa sababu nilikuwa nimeshalia nikachoka, sasa nisikumbuke huko kumuona yuko hivyo. Kwa kweli mimi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, mimi nasema kwa kweli kazi iendelee, na ninamshukuru sana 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 kuongeza hiki kitendo cha mwanangu kwamba aendelee na elimu. Basi mimi niishie hapo kwa kweli, nasema asante sana, asante sana serikali ya Tanzania.
Hii ni Sili Classic Media. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako kinara Hakim Shakur.